6, 5.
Sisi wajenzi, wajenzi wa nyumba wa maji, wajenzi makini. Mnaonaje nyumba hii? Mnaonaje nyumba hii? Ni safi eh? Wangapi wako tayari kuinunua nyumba hii ambayo imejengwa na mtoto huyu? Geuza hivi waione vizuri. Wangapi wako tayari kuinunua nyumba hii? Ni kituo ni mmoja. Leo Bwana akujalie uwe mjenzi wa nyumba makini. Huyu ni rafiki yangu, amekuja kwa mara ya kwanza leo na anasema yupo tayari kujenga. Unajua sisi sote ni wajenzi wa tabia. Uamuzi wangu ndio furaha yangu, maamuzi yangu furaha, maamuzi yangu. Mnasikitika sana. Je, ninyi ndio mliojenga kule kwenye mabonde, kwenye mashamba ya mpunga? Unajenga nyumba yako halafu una mashaka siku ya leo. Maamuzi yangu. Tuombe. Mungu wangu wa mbinguni, asante kwa siku ya leo. Kaa nasi tunapokuwa na somo zuri katika Kristo. Amina. Angalia picha hizi nzuri. Ni picha ipi umeipenda kati ya hizi mbili? Bila shaka wale waliojenga katika majaruba wameiona na wale wengine. Leo ninao wajenzi wa kutosha. Wajenzi wangu, njooni basi. Njooni wajenzi. Hawa wajenzi wako katika makundi mawili. Wapo watakaokaa kushoto kwangu hapa, wamechagua kujenga nyumba moja hapo, na wengine watakao upande wa kulia hapa. Wajenzi wa kushoto watasimama hapa na wengine wajenzi wa kulia watasimama hapa. Hawa wako tayari kujenga nyumba. Simama hapa mwanangu. Simama hapa, simama hapa, simama hapa. Na huyu anasimama hapa. Wajenzi hawa wazuri, tayari kwa kazi. Rafiki, ninyi mnapewa kazi ya kujenga. Uko tayari? Jengeni sasa nyumba saa hii. Jenga nyumba nzuri, angalia mfano wake, nanyi anzeni kujenga. Au unasemaje? Eh?
Tabu.
Sijasikia. Ehe.
Sisi hatutaki tabu, tutatumia mchanga tu hapo. Tutachukua nguzo zetu tutazishimika kwenye mchanga na nguzo ndefu, lakini tutaweka nyumba juu, nyumba itakuwa juu.
Sawa.
Na ninyi je?
Sasa tutakuwa makini. Hapa mahali hapa kuna maji na upepo mkali. Anzeni kazi, sawa?
Mjenzi alijenga. Tutaimba pamoja watoto. Tunaanza mwambani. Ehe. Tunaanza kuimba mjenzi.
Mjenzi
Mjenzi alijenga mwambani. Mjenzi alijenga mwambani. Mjenzi alijenga mwambani, na mvua ika. Tutarudia kidogo, tutapandisha key. Au tupandishe key kidogo. Wanahangaika kujenga. Hey. Mjenzi alijenga mwambani. Mjenzi alijenga mwambani. Mjenzi alijengeni mwambani, na mvua ikanyesha. Ilinyesha, wote tuimbe. Ilinye, ongeza maji. Ongeza maji. Ilinye, fanya mikono wote. Ongeza maji. Hey. Ilinyesha maji na nyumba haikuanguka. Huku je? Mjenzi alijenga mchangani. Njoo jenge kwa huku. Mjenzi alijenga mchangani. Mjenzi
Alijenga mchangani.
Inachonifurahisha Hawa wajenzi walisema ni wajanja, lakini ujanja wao bado wanahangaika. Eti nyumba yao wanahangaika kuijenga na kuweka nguzo ndefu. Jamani, hata naangalia mbele ni wapi? Kwani pana mlango? Eti wamesema tuweka nguzo, hakuna nyoka kuingia, hakuna simba kuingia, hata maji mvua ikinyesha. Haiwezekani, haiwezekani kabisa kuanguka, kwa sababu nafikiri wako salama. Mjenzi alijenga mchangani. Injinia, mjenzi alijenga mchangani. Mjenzi
Alijenga mchangani
na mvua. Huyu mpamvu sasa, mpumbavu. Ilinyesha maji yakaongezeka, ilinyesha, iko sawa. Ilinyesha
maji yakaongezeka
na nyumba ikaanguka. Rafiki, Mathayo 7:24 inasema, kama waweza kusoma, kwa hiyo kila mtu anayesikia maneno yangu na kuyazingatia anafanana na mtu
mwenye
mmoja mwenye busara aliyejenga nyumba juu ya nini?
Ya mwamba.
Ilikuwaje? Mvua ikanyesha, mito ika, tuko pamoja.
Nyesha,
Mvua ika, mito ika, mito inafanya nini?
nyesha, furika, furika,
Inafurika. Pepo kali zikafanya nini?
zikapiga,
Zikavuma, ikaipiga ile nyumba, lakini haikufanya nini?
haikuanguka.
Haikuanguka.
Haikuanguka. Lakini sasa kuna hawa ambaye waweza kuwa wewe, sitamani uwe wewe, lakini yeyote anayesikia maneno yangu haya bila kuyazingatia anafanana na mtu gani?
Pumbafu
Mpumbavu aliyejenga nyumba yake kwenye nini?
Juu ya mchanga.
Sasa umesahau kwamba kwenye mchanga mvua iliponyesha, upepo ukapiga, maji yakaja mengi, yakaongezeka, yakaongezeka, yakaisomba ile nyumba, ikaanguka, misingi yake haikuonekana. Japokuwa walisema wataweka misingi mirefu ya nguzo, lakini walisahau chini pana mchanga. Rafiki yangu, kuyasikia, rafiki yangu, kuyasikia na kuyatenda mapenzi yake. Maana Biblia inasema waliosikia au anayesikia na kuyatenda mapenzi. Kuyasikia na kuyatenda mapenzi yake kuna maanisha kuyapokea mafundisho na kuyaamini, lakini tena kuyatenda na kuyaishi. Yaani kila siku tunapojifunza mafundisho haya, tunapojifunza kuyasikia, kuyaamini, halafu haya tunaendelea kutozingatia mafundisho haya kila siku tunayasikia, kunafananishwa na yule mpumbavu mjinga. Kutozingatia ni sawa na kukataa kweli. Unakataa, unaambiwa acha upumbavu kwa kuiba, unasema a. Kukataa, unaambiwa usivute bangi, unasema nachemsha mwili. A. Kukataa kweli na kuchagua upumbavu unafananishwa na yule aliyejenga katika mchanga. Rafiki, je, ni nini katika maisha yako vyaweza kufananishwa na mvua na upepo? Hatuzungumzi juu ya mvua hii. Mafundisho ya uongo, huo ni upepo. Sema upepo.
Upepo.
Mafundisho ya uongo ni Kudanganywa, kuyumbishwa ni
upepo. upepo.
Majaribu, magonjwa, majanga, mafuriko, huo ni upepo. Tunaposema kuanguka kwa nyumba, tunamaanisha kupotea, kuangamia. Imeanguka, imepotea, imeangamia, nyumba haipo tena. Nini kinaweza kumwangusha mtoto mdogo kama huyu? Wewe unaweza kuangushwa na jambo gani? Sikiliza, waweza kuangushwa na kushawishiwa kuvuta sigara. Waweza kushawishiwa na kuambiwa mtoto mzuri, wewe mtoto mrembo. Tena kuna vibabu siku hizi vinaita wewe mke wangu, mke, na unaitika naam, ulikuwa wapi? Nilienda kumuona mme wangu. Wewe mtoto Utaanguka. Na kuacha na mambo matatu. Mambo mangapi?
Matatu.
Msikie Yesu. Nimesema msikie nani?
Yesu.
Mwamini Yesu. Ni sawa na kujenga imani kwenye mwamba. Unamsikia, unaamua kujenga kwenye mwamba. Tatu, ishi na Yesu, yaani fanya mapenzi yake. Fanya mapenzi yake.
Yake.
Rafiki zangu, wewe ni mjenzi, unajenga tabia, unajenga maisha. Jenga tabia yako kwa nani nimesema?
Kwa Yesu.
Kwa
Maisha ya imani pamoja na Yesu yanalipa. Sema yanalipa.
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 Mungu awabariki. Kumbuka kujenga juu ya mwamba. Weka imani yako kwa Yesu, mtegemee Yesu, msikilize Yesu, hautaanguka pale mvua. Mvua ipo, upepo hakuna, lakini wala unaona misingi yake haitikisiki zaidi ya kubaki. Kuna wengine wanasema mimi nitajenga imani yangu kwa mwanadamu, na hapo ni sawa na kujenga katika mchanga. Hata wanadamu nao hufa, wanayeyuka, misingi yake ikitikisika, nyumba imeanguka. Bwana awajalie. Tuombe. Yesu, tunasema tutasikia neno lako, tutajenga imani kwako, tutaishi kwa kadri unavyotaka. Sasa utusaidie tujenge tabia yetu, imani yetu kwako, sisi wajenzi, katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amina.
Sasa watoto, hii nyumba tuchukue tukaishi kwenye hiyo nyumba tutakaa. Hii chukua, tupa mbali kule. Bye wageni watoto, bye.